Siri ya Mtume kumwambia qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, istaqim, kuwa katika msimamo, dumu katika unachokifanya, usio na dokoa dokoa, dumu nacho. Kuna thawabu nyingi sana katika kudumu na jambo, usidokoe dokoe. Khairul a'mal adwamuha wa in qal, ibada bora inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu na yenye malipo makubwa ni ile inayodumu hata kama ni ndogo. Dumu nayo, dumu nayo. Jiweke uradi wa kusikiliza darsa kila siku ya Jumanne, sawa. Ukiona kusikiliza darsa wiki nzima huwezi, hii mimi nitajichosha, hii mimi nataka nidumu, unachagua nitasikiliza darsa Jumatano, nitasikiliza darsa na Jumapili, hii nitadumu nayo. Umeelewa na? Dumu nayo, usijiwekee uradi mkubwa alafu baadaye ukaukata. Mwenyezi Mungu hapendi. Istaqim, dumu na amali yako. Kuna kipindi hii darsa yetu sisi tumeianza 2004 hapa msikitini, tukaenda nayo mpaka 2006 nikasafiri. Baada ya 2006 nikarudi 2008 mwishoni, 2009 tukaianza, tumeenda nayo mpaka hii 2025, alhamdulillah, takriban miaka 18 hivi ukijumlisha ya pamoja. Mwenyezi Mungu ampe afya yake Sheikh Abu Maalimu Abu, katika watu waliokuwa wakihimiza himiza sana, mara nyingi anakuja mashallah kwa himma yake, Sheikh, tuongeze japo siku moja. Nikamwambia kama hamtochoka nyinyi nitachoka mimi na darasa itakufa. Tuache hii siku moja, hii mimi ninaiweza na nyinyi mtaiweza labda.